Sikiliza, usitaki nikatumia nguvu. Sawa? Sawa. Tulia, tulia. Tulia, tulia, nikwambie, tulia, msikilize tu. Unatetemeka. Sawa? Ondoa hofu, nikwambie, unaogopa nini? Eh? Hakuna yeyote anaweza kufanya chochote hapa, sawa? Sikia, sikia. Sikia. Shh, shh, nyamaza, shh. Nataka uwe mke wangu. Nataka nikufanye uwe mama wa hii familia, sawa? Kila kitu unachokiona kitakuwa chini yako. Achana yule mzee kushazeeka. Na kingine, tafadhali nakuomba hichi ninachokifanya, ninachoongea na wewe kiishie hapa, mimi na wewe, usimwambie mtu yoyote yote, hata mama yako. Unasikia? Ah, shh, shh, shh. Shika. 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 Nasikia kila siku utakuwa nakupa hizi, sawa? Sawa. Ila chunga mdomo wako, asijue mtu yeyote, hata mama yako asijue, sawa? Usiogope, acha kelele. Kila siku hizi utakuwa unapata zaidi ya hizo, sawa? Unalialia nini mtoto mzuri?
Balansi, pale nyumbani kuna chombo imeingia ndugu yangu.
Ah ah.
Yaani nikukwambia chombo chombo kweli.
Wacha we.
Mtoto kanyoka. Japokuwa tu ana ile nani fulani ya kijijini kijijini hivi. Lafuzi fulani ya kijijini, lakini mtoto amenyooka.
Ndio.
Kwa hiyo pale nimetupa voka ndugu yangu pale. Hivyo hapa nasikiliza majibu, mtoto kanyoka, yani mtoto naona kabisa ameelekea.
Sasa kaja kufanya kazi. Ni kama dada yako. Kwani usiniachie mimi mwanangu?
Acha mambo yako Ansi. Yaani hapa nimekupa tu, nimekudokeza tu kama mwanangu ili ukae ukijua. Maana wewe nao uchelewi.
Sasa huyo ni dada yako tayari, wewe niachie mimi. Mimi ndo mkali wa watu kama hao. Sana nafunza kijijini huyo, mimi namnyoosha.
Ansi bwana, acha mambo yako bwana.
Wewe unamlembesha huyo.
Ah, yani pale mimi nishamaliza kila kitu.
Tayari.
Kila kitu.
Bado tu?
Ah, swali gani bado tu mchongo wa nani?
Ah, wacha wewe. Ah. Nakubali lakini.
Eh. Kabisa. Mambo mengine yanakwendaje?
Ah, mambo mengine fresh, tunahangaika tu.
Lakini wewe vitu vyako si vile vya mjini mjini nini, mtoto mara nini hivi ameng'aa nini, ananukia muda wote.
Ndiyo, lakini huyo nitambadilisha mwenyewe. Yaani wewe ulivyonihadisia tu kwamba kinanda kinanda.
Hapana bwana, usinifanyie hivyo. Mimi nishakwambia kitu mimi sikitaki. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia, hata Mungu mwenyewe hapendi kwa kweli.
Zazi, achana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Eh? Leo tuko wawili tu, baba yupo, mama yupo. Kwani unapenda kunifanyia hivyo lakini? Eh? Achana nayo mambo, kwa sababu ugumu unaachia wewe. Hebu kunjua nafsi. Eh? Ni swala tu tunaingia jikoni, unashikilia kamtungi ka gesi, unatoa kanga, tunanua, ni safi, yani ni swala sekunde 2 tu. Eh?
Hapana bwana, mama akijua.
Ah, bwana Zazi. Mwache mama. Eh? Ni swala la dakika chache tu, sawa? Hebu usinifanyie hivyo ndugu yangu. Swala la dakika chache tu, sawa? Twende basi.
Hapana bwana, hapana.
Eh? Hamna Zazi. Eh? Ni swala la dakika chache tu. Sawa? Twende bwana.
Hapana bwana, hapana.
Zazi, ni swala la dakika 2 tu. Unaingia jikoni, unainama, unashika mtungi wa gesi, unapandisha kikanga chako, tunamaliza kazi. Eh? Kwani unatia ugumu haya mambo?